Mgeni wetu ndo amenivisha tafadhali leo. If you see, in fact I should go live. DJ, mbona hujaenda live jamani? Watu waone nguo yangu. Jinsi nilivyo maridadi, jinsi ninavyo taradadi. Hellen Tolbert, karibu sana kwenye studio.
Asante.
Mambo vipi? How are you?
Mambo poa. I'm very fine, thank you.
You're my DJ, she's my neighbor.
Ah,
We roll like that.
our neighbor.
By the way,
Usiniambie DJ ni jirani.
hapo tu somewhere else. Hapo tu hivi. By the way, hapo kwa kona hivi. DJ anatokea hapo. How are you? Karibu sana kwenye studio za Radio Maisha.
I'm fine. I'm so happy to be here.
I know. Hellen Tolbert, tell us a bit about yourself. Wewe ni nani? Maduka yako yako wapi ya Hellen Designs?
Kwa majina naitwa Hellen Tolbert. Mimi ni fashion designer. Ninafanya kazi ya kuwarembesha warembo, of course, hata wanaume pia tunawavisha, watoto. I'm not so good in Swahili lakini nitajaribu. Kule tunatoka Kiswahili sio mdomo chetu, but I'll give it a try.
Itabidi kwa uwezo wa Bwana.
So tuko located Buruburu Phase 3. Tumenoga sana kwa mavazi ya functions, kwa vile kama uko na harusi, uko na birthday, uko na sherehe yoyote vile, unaweza ukatupigia simu. Namba zetu za simu ni 0729 739798. Tunapatikana pia kwa mitandao. Ukinipa ruhusa nitawaambia Instagram handles, Facebook handles, so that waweze kutufollow waone what else we can do.
Hiyo ndio inaitwa introduction.
Ehe.
Unasema kabisa namba zinasema. Hey, jamani. Hellen. So haya mambo ya kuvisha watu yameanza lini? Was this always your dream?
Okay, kutoka utotoni mi nimelelewa kwa familia ambayo I had two moms. My dad was polygamous, so both moms walikuwa wanashona nguo pale Burma Market. So I think I picked it up living around wao kushona manguo na kurembesha watu wengine. So when I finished school nikaenda college kama kawaida, nikafanya kazi kama kawaida Postal Corporation of Kenya, nikafanya pale Java House. But wakati unakaa mahali and your passion is not there, kafika mahali nikafeel I'm not fulfilling my purpose. So nikaondoka, nikaanza biashara yangu ya fashion, and here we are today. So it's 10 years old since.
All right.
Yes.
Congratulations. Oh, you're 10 years old.
Yeah.
This year mmefika mwaka jana you're 10 years.
This year nafika mwezi wa tatu nafikisha 11 years exactly.
Okay, nice.
Yes.
Jamani, nimeona heri niingie live ndio niweze kuonekana vizuri katika hii maneno. So, nilikuwa nasoma mahali kwamba kwa hivyo umezaliwa Nairobi?
Nimezaliwa Nairobi, nimelelewa Nairobi, lakini kidogo nimesomea ushago.
Wapi primary ulisoma wapi? High school ulisoma wapi?
Primary nimesoma shule mbili, nimesoma Homa Bay Primary School, kisha nikarejea Nairobi. Shule yetu ilikuwa voting station pale St Patrick's Primary School.
Yes. Haikuwa kanisa at some point?
Haikuwa voting station.
Yangu ilikuwa kanisa, ilikuwa voting station, ilikuwa vitu vingi.
So hapo Maringo. So mi ni demu wa Eastlando.
Ala.
Yes, nimelelewa Eastlandos.
Yeah.
Kutoka hapo nikaenda high school huko Kisumu, mahali panaitwa Rai Girls High School in Nyakach. Then nikarudi Nairobi, Multimedia University.
Oh, kwa ulikuwa unasomea nini?
Nimesomea business administration.
Okay. All right.
Yes, inanisaidia sana kwa biashara yangu as we speak. So fashion is self-taught.
All right.
Fashion is self-taught.
Ina maana kwamba umejifunza.
Nimejifunza kwa kuona mamangu mzazi akishona, kwa kuona YouTube videos, kwa kufollow other fashion designers. So I've learned a lot on my own, yes.
All right. Okay. Ona tuko naye mgeni wetu anaitwa Hellen Tolbert. Ni anamiliki kampuni inaitwa Hellen Designs. Ndio wamenivisha mimi. You need to see me. I'm live by the way kwenye Instagram. I'm feeling so good.
They should go and watch your live, right?
I know, right? Kujeni huku mnione. Alafu sasa tukirudi, nilikuwa nasoma mahali kwamba wewe ushaifanya kazi ya kuosha mpaka choo.
Nimeosha choo, nimeosha vyombo.
Oh, kazi ya kuosha vyombo kabisa.
Nimeosha vyombo kabisa hoteli Nairobi Java House.
Waitress.
Wale wote tulifanya nao kazi, they can join your live and tell you.
Okay.
Mimi siaibiki kusema kule nilikotoka because I want young girls and young ladies to own up and appreciate humble beginnings.
True.
Nothing wrong with humble beginnings.
I love it.
Ehe.
So tutakuja tuzungumze hayo, alafu kisha big self taught changamoto, highest of achievements she has had katika hii fashion world ni katika hii show. Usicheze mbali. Hellen. So ulikuwa unanieleza ukasoma pale, ukasoma partly in ushago, zingine ukasoma pa Nairobi.
Yes, please.
Unasema wakati huo wote ndio mama alikuwa ni fashion designer, alikuwa na duka. Wewe mwenyewe ulikuwa unatamani kuwa nini? What was your dream?
Growing up sisi, In the true African Kenyan home, you are not allowed to have your own dreams.
Yes. Yes. Oh, really?
So our parents dreamt for us. At some point, nakumbuka my dad wanted me to be a journalist. So ningekuwa ninakaa mahali umekaa, chunga.
Oh, yeah? Actually, ulivyosema ulisoma multimedia, I thought ulikwenda kupursue communication.
My dad really wanted me to be a journalist, and at some point he also thought I would be a good lawyer because I'm very argumentative in a good way.
Well.
So unfortunately career
Enda vile.
hazikuleta matokeo ambayo zilikuwa zimetarajiwa. So here we are. But I'm glad in the calling I'm still able to make very good designs for watu ambao wako kwa media. So somehow na maloya pia, kama ya lawyer, si ndio?
Na maloya pia. Naona suti kama hiyo umevaa umetengeneza mwenyewe.
Nimetengeza mwenyewe, so bado naweza kuwachanganya kidogo nikitoka wadhania ni lawyer ametoka, lakini ni fundi wa nguo, si ndio?
Kabisa, kabisa. All right. So, at what point, so ukamaliza college umesoma hapa multimedia umesema.
Multimedia.
Wakati ambapo unakuwa hizi waiter, unakuwa hivi vitu vingine kama kuosha vyombo kwenye hoteli, ilikuwa ni wakati gani ule?
Ilikuwa ndio nimetoka college, unajua unatafuta kazi, haupati. Kazi mingi zinakwambia sijui ukuwe over 35 years, sijui ukuwe na qualification ya ukuwe umefanya kazi wapi, unatakikana na referrals, hauna kazi yoyote, hauna experience, all those things. So nikaona why not start from somewhere? So Java at that time walikuwa wameitisha waiters. Nilivyo apply, unfortunately mi sasa sikupata nafasi ya waiter, nikaambiwa nafasi ambayo iko ni ya kuosha vyombo na kuosha choo na nikawambia nitaanza from somewhere. Na hapo ndio nilipoanzia kazi ya sasa ya kuosha vyombo na kuosha choo.
Kwa sababu watu wengi, mtu especially kama amepitia kampo, amepitia college, ataichukulia kama ile ni kazi ya kudunisha, kukudunisha.
Na by the way, nilikuwa nimepita, I had a B back in high school, so si ati nilikuwa nimefail kimaisha ndio kwa sababu niko ama kwa sababu nilichagulia kazi ambazo nilichagulia, no. But niligundua there's that need ya kuanzia mahali.
Yeah.
So sikuchagua, nikaamua kuanzia hapo. Kwa vile nyumbani bado nilikuwa naosha vyombo, nyumbani ninaosha choo, so mbona nikija kuajiriwa nijifanye ni kama hizi ni kazi ambazo siwezi kufanya ama sijui kufanya? So sikuona ikiwa big deal mimi kuanzia mahali ambapo nilianzia.
Oh yeah? All right. Let's talk about kitu ambacho sasa hivi kina trend, ambapo ni jana kulikuwa na majibu, juzi majibu yametoka ya form 4. Na jana nakumbuka Larry Madowo ka tweet, a tweet that brought a lot of controversy. Na ilikuwa inahusiana na, akasema kwamba yeye he did not pass.
Alipata C, B minus.
B minus alisema.
Yes, nakumbuka.
Ehe. Na akasema but last year alone he flew to 45 foreign countries.
43, yeah, 45 countries.
45 countries. Watu wako pale tu wakamwingilia, oh, kwani what is flying, sijui nini na nini. Kwa mtu ambaye sasa hivi, because there are many who have gotten their results right now. In fact, a sister in law nasikia amepata C plus. Nasikia mtoto amelia hivi, hata nimepanga kwenda counseling. Nimepanga kwenda, I'm like, I got a C plus. I am here.
And look at you.
I am just here like ruling the airwaves and stuff. Zungumza na mtu ambaye labda hakupata ile grade ambayo amepata.
Sindio?
Unaweza kumwambiaje?
Naweza kumwambia, unaona wakati umetoka hapa nje ni wewe against the world. Marafiki zako, schoolmates, hawa watu wote hawatakuwepo. Hakuna mahali saa hii mimi nimeingia kwa hii station sijatembea na form 4 certificate yangu. Hamkuniuliza kama nilipata A ama B ama C.
Ndio tukuite hapa.
Ndio mniite hapa. Mmeniita kwa sababu ile kipaji Mungu amenipa, mmeniita kwa sababu nilijituma, nikajitolea kufanya kazi fulani na nimeifanya with excellence.
Absolutely.
Kwa hivyo maisha kila siku, kila uchao unapoamka, I'm glad I've used that word. Kila uchao unapoamka inakupresent na new opportunities.
You True that.
So ni wewe uamke, uchukulie hiyo opportunity uliopewa, ufanye nayo kitu ya kukumbukwa, something meaningful, something memorable. So future yako haiko dependent on those grades zilizoandikwa pale.
Yeah.
Future yako iko dependent na what you choose to do with every morning that you wake up.
Imalizie hapo. Imemaliziwe hapo. Yeah, for those guys ambao mmepata hizo grade ambazo hamkutarajia, because I'm hearing people speaking about repeating.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ukirepeat na ushuke zaidi. Hii ni Inspirational Wednesday. Ikiwa mgeni wangu leo anaitwa Hellen Tolbert, ni mwanabiashara hapa mjini Nairobi. She's the lead designer pale Ellen Designs and nguo ambayo nimevaa leo, tafadhali nimewambia mwone uangalie. Kuna msichana anaitwa Esther Nasimiyu ananiambia the top is topping. The top is topping pale kwenye TikTok.
Properly.
Ah, I love it. Na unaweza kumwangalia pia design zake kwenye mitandao ya kijamii. Unapatikana wapi? Unaweza waeleza?
Tunapatikana Instagram, tuko na account yetu ya Instagram ni Ellen with an E C O H, Ellen_design_. Kwa Facebook tunajulikana kama Ellen Fashion House. Na recently nimejaribu TikTok kidogo. Unajua umri kuna mahali nakataa, lakini unajaribu, unajikakamua, nikaingia TikTok pale kama Hellen Tolbert.
Hakuna ingia.
So mnaweza kunipata kwa those three handles.
All right. Now that Ellen ni without H.
Without H, Ellen.
Okay, sawa sawa. Now as nikiwa nataka niongee naye zaidi katika lisaa linalokuja, jinsi sasa wakati sasa alivyoingia kwenye biashara ilikuwaje, ameingia kivipi, mteja wake wa kwanza alikuwa nani, ushawahi tengeza nguo mwenyewe akakwambia, "Hey, please, Ogao, pull up, toa juu selector."
Pull up.
Unaniambia kidogo kuwe mwanahabari.
Kidogo nichukue kazi yako. Nataka uiseme vile inafaa. Kidogo nichukue kazi yako.
Do you ever desire to be on this side of the microphone?
There was a time I sincerely thought nilikuwa nataka kuwa on that side of the microphone, but being on this other side is much better, let me tell you. You should try it.
Really?
Eh.
I should try it. Hey, itaniwezea kweli.
Unafaa ujaribu.
Wewe, you should be the one trying this other. Ulifanya any media appearances na vitu kama vile?
No, sikuwahi.
Ama ndio tumeanza hivi? You never know.
Nishafanya media appearances kwa, of course, hata hapa Standard Group nishafanya, lakini every time I come najiambia upande huu ni bora zaidi.
Ni bora zaidi.
Kama kungekuwa na mada, inaitwa mada, kama tungekuwa na mada ningesema upande huu ni bora zaidi kuliko upande wako.
Ni mada. Inaitwa mada. Oh my God, pale debate club.
Debates. Haste haste.
Education is better than money. Where are those people?
Nakwambia.
Vuka sakafu.
Ningependa kuwaona ati education is alafu nakuta mtu, nyinyi ndio mlikuwa mnasema hivyo.
Sisi ndio tulikuwa hao education, lakini kimeturamba. Sasa tunatafuta pesa.
Money is better.
Money is better.
Tena unamkuta mtu pale.
Money is better.
Au, anakwambia, unajua mimi nilikuwa debate club na nilikuwa mbishi sana. Na wewe pia ulikuwa debate club. Na Helen unakaa kwa debate club.
Kabisa. Nilikuwa mbishi. Mbishi number one.
One. Anakuconvince why teachers are better than doctors. Do you guys remember those things? Did you ulikuwa kwenye debate club?
Aki nisamehewe.
Wala hamna.
Na vile unapenda kubishana siku hizi.
Ah, si.
Ulikuja kugundua kipaji muda huo.
Nilikuja nikafika huko baadaye baadaye nikarealize, kumbe unaweza jisimamia.
Hawa watu walikuwa wanatudanganya. Walikuwa wanajua tujui tunachokisema, lakini wana insist nataka useme hivi.
Imagine. Wanipata?
Tunaandikiwa mpaka points.
Cross the floor majestically and join us to defend this motion today that says teachers are better than doctors.
Kali, nakwambia. We.
To my first point.
Yes.
Hey!
Ngoja ulazwe, ngoja ulazwe ndio utajua mwalimu hayuko kukusaidia.
Oh, enyewe nimemiss. Nilikuwa debater mkali mimi mwenyewe pia. Sasa Madam Hellen.
Yes, please.
Tulikuwa tunazungumza mambo sasa biashara, tuende kwa biashara. Umeshasoma, umeingia pale Java, umefanya fanya waitress, umefanya, ukasema sasa siku moja nataka kufanya ile kitu ambayo I'm passionate about. Tell me about that day, how it was.
So wakati ambao nilianza biashara, nitakurudisha nyuma kidogo. Nilikuwa nafanya kazi post office, shirika la posta. Nilikuwa civil servant.
Ulishakuwa civil servant.
Mimi huyo nilikuwa mimi ndio nawekelea stamp, unanipatia 25 shillings na kuwekea nini kidogo kwa pa, na kustampia inaenda.
Na mnakuanga serious wafanyakazi wa serikali. Unaenda hivyo.
So huyo ndio mimi nilikuwa nakaa pale kwa counter mahali GPO. So one morning nikawa nimechelewa kazini, nikajiuliza maswali mbili tatu. Nilipoingia kazi nikamwambia mkubwa wangu, sio kwa ubaya, lakini I want to quit. Na ninaona ni leo. Akaniambia, oh, kama tumekukosea. Nikamwambia hapana, hakuna mtu amenikosea, ni mimi nimejiita mkutano.
Yes.
Nikajiuliza maswali mawili matatu na nikaamua let me go follow my passion.
Yes.
So since then ilikuwa mwezi wa March, inaitwa Mechi ama March, mwezi wa Machi ilikuwa mwaka 2020, 2012, 2012 March, nikaacha kazi na nikaanza biashara.
Machi.
Lakini nataka kuambia watu, nilivyoanza sikuwa na pesa. First of all, nilihave kumlipa employer wangu in lieu because niliacha kazi bila notice.
Oh, you are leaving.
Kiburi kilinionyesha mi naweza kuamka anytime. So after making your decision ndio nikaambiwa, "Hey, boss, kidogo kuja polepole, unafaa kutulipa."
Oh my God.
So benefits zangu zilipokuwa calculated, wakapata natoka na 25,000 only.
Oh no.
So that was a challenge as well. So kuanzia hapo, of course, kulipa madeni nini, kufanya 1 2 3, nikabaki na shilingi 5,000 mfukoni. So hapo ndipo nilipoanzia.
Biashara ya Ellen Designs imeanzishwa na shilingi 5,000.
5,000.
How did you do it?
Kwanza niliingia Gikomba. Nataka kuambia young people the reality. Nilivaa gumboots, nikaingia Gikomba, nikaenda kuchagua mitumba, nikarudi kuuzia wale nilikuwa na ofisini. Inaitwa plowing back capital. Sasa nikitengeza kidogo naweka, kesho narudi kuchukua tena stock nyingine, naweka kidogo, narudi kuchukua stock nyingine, mpaka wakati nilipoanza kugrow. So all this time bado sijaanza kushona nguo, bado ninauza mitumba. At some point nikalima nyanya, mtu akaniambia kuna, "I have a good idea, bright idea." Tukaenda mahali panaitwa Kimana, tukakodesha shamba, tukaanza kulima nyanya.
Sioni ikienda vizuri.
Nilikuwa mweusi tititi, ukiona utadhania kidogo nilibadili rangi, lakini jua jua na pesa pia inaosha, inaosha kabisa.
Na pesa pia ni kitu kizuri. Haijawahi kuwa kitu kibaya kabisa, takata.
So hapo ndio ile pesa sasa nilikuwa nina save polepole, nikaanza kununua mashini.
Okay. Biashara ya tomato iliendaje?
Nililima msimu mmoja tu. Nilipotoa expenses na kila kitu, nikarealize ile pesa ndio nilipata pesa nzuri, but by the time unatoa all the expenses una realize sio nzuri vile ulikuwa unafikiria. Ukipatia huyu yake, huyu yake, huyu yake, kitambo umalize. Ni kazi, hakuna kazi rahisi, but nilivuna.
Oh yeah. Okay.
I was able to vuna vizuri na nikauza.
Na ukauza. Oh, nice. Sasa twende,
So wakati nilipopata pesa enough, nikanunua mashini ya kwanza. Of course mamangu pia akaniongezea ingine, alikuwa na ile ya kukanyaga. So hiyo ya kukanyaga ikakuwa kidogo huwezi kwenda nao mbali kwa sababu times have changed, things have changed.
Hiyo ni cherehani sasa.
Cherehani sasa. Hiyo ya kukanyaga ikakuwa ndio ilinisaidia, lakini times have changed, things have changed, technology imebadilika, lazima ununue mashini ya hii ya stima. Hii ya stima was going second hand, ilikuwa inaenda for around 40,000.
Wow.
So na hiyo ni mashini moja. Kuna mashini inaitwa overlock, kuna hiyo ya straight ya kushona, kuna mashini ingine ya kupiga maua kwa nguo, kuna mashini ya button. I mean, kwanza hii biashara iko rahisi, so unaanza na kile ambacho uko nayo. So that's how I started from a very humble beginning, nikiuza mtumba.
Mteja wako wa kwanza alikuwa na ulishona nini?
Mteja wangu wa kwanza ilikuwa ni jacket. That's why ukiangalia kwa peji yangu pale kidogo utaona I'm very passionate kuhusu jackets. Na jackets nimeperfect hiyo art ya kutengeneza jackets na zimeniuza.
Jacket is like, no, that one you're wearing.
Yeah, niko na trench coats, kuna design mingi za jackets, kuna zile.
Yeah, I remember ulikuwa umevaa trench coat juzi, it was really nice.
Yes. Sasa kwa trench coats zimenitembeza. Unaona vile Larry Madowo alisema 45 countries. Mimi pia jackets design zangu zimenitembeza. Last year nilikuwa US in New York. Thanks to what I do. Nikaenda Addis for a very big fashion show thanks to what I do. So it's been a journey. Nataka kuelezea young people wasiruke, wasitake kuruka stages. Unataka upewe 500,000 na sijui relative ama mzazi uanze nao biashara. Anzia chini so that you appreciate, so that you don't take anything for granted, so that you don't lose the ball.
Absolutely. Yeah. So, mteja, niambie
Oh, mteja wa kwanza ilikuwa jacket nilikuwa nimejishonea, kisha one of my friends anaitwa Ann. Niko na jina yake ya utani karibu niiseme, lakini anaitwa Ann. Alivyoniona nayo akaniambia, "Me I want hiyo hiyo ambao umevaa."
Ndio toa hiyo.
Nikatoa na nikapiga bei. Alivyoenda nao kanisa, mimi kidogo huwa napiga, hata wewe ukiniambia hii hapa nimevaa sahii unaitaka, baada ya show utaonekana nayo, si waste time.
Mara moja. Nataka uniambie kuhusiana na most difficult assignment ushawahi fanya.
Ah, the most nimekuwa na mingi because in my career mara mingi wana dress celebrities na wanakuja na pressure kidogo because au pia wako na pressure of their reputation and their image online.
Oh, okay.
So wakati unawaserve, hiyo pressure it trickles down to you.
Absolutely.
Na nimeserve the likes of Yemi Alade, nimemvalisha, nimevalisha supermodel Ajuma Nasenyana, nimevalisha, nimefanyia the Miss Universe 2019. Nilikuwa na hiyo chance ya kudress the contestants and the winner, the Kenyan winner ambaye alienda to the US, I had to dress her. I think that was my most difficult. Kwa hiyo the final stage in the US, kazi yako ikiwekwa against other countries. South Africa ilishinda hiyo Miss Universe, and then your work is there being rated amongst top designers of the world.
Pressure.
I think that was the most difficult, and nashukuru Mungu kwa nilipata hiyo opportunity because now I can brag that I was the Kenyan designer ambayo walisimamisha bendera yetu on that stage.
Asante studio.
Yes.
Alright. Niambie kuhusiana na nguo ambazo ushawahi kutengeza mtu akazikataa, akarudisha, kama ushawahi kuwa na hiyo incident.
Hizo ziko kwa career yetu. Nikisimama nikikaa hapa nikudanganye kuwa hatuna those incidences? Ziko. Wakati mwingine kile ambacho mi nakiona kizuri, mwingine atakiona hakifai. Wakati mwingine unajua rangi inakosa kumpendeza mtu na yeye mwenyewe akachagua, lakini akirudi siku nyingine anakwambia, "Ah, rangi hii tena mi sijafanya nini, sijaipenda," kwa maana ile picha aliyokuwa nayo. Wakati mwingine pia, wakati ambao tulikuwa tunaanza, hatukukuwa tumeperfect craft yetu, so wakati mwingine uzi na sindano ikagonga nje. You have to say it, lazima useme ukweli, uzi na sindano inagonga nje, unarudi kwenye drawing board. Wakati mwingine ni matter of personal preference. Wewe unaona kizuri kweli, ukikiangalia, ukiuliza watu wawili watatu, wanakwambia, "Eh, very smart," lakini mteja anakwambia hajaridhika.
Hajaridhika.
So what to do?
Speaking of excellence, kwa sababu I'm a lover of excellence myself in whatever we do. Kama hii nguo umenitengezea nzuri sana, I love it, I love it. How have you perfected the art of excellence? Wewe kama mtu ambaye uko self-taught, umeendeleaje kujiboresha over time?
Excellence mara mingi kwanza tunapewa na wateja wetu kwa sababu wakidemand excellence na wewe unawapa excellence, na excellence pia sisi wenyewe tumejifunza kwa vile ukitaka wakati mwingine, to whom much is given, Is required.
Much is required.
So kama unataka kulipisha bei fulani, itabidi na wewe pia ufike level fulani ya kazi.
Kabisa.
So lazima wewe mwenyewe utake kudeliver hiyo excellent work, ndio ukiweka price tag enyewe kazi yako wanaiangalia, wanasema inaambatana.
Inafaa kuwa hiyo bei.
Huwezi itisha bei fulani kama wewe mwenyewe unafanya kazi ya mchezo. Unaelewa? Na huwezi itisha pia clientele fulani, customers fulani, kama wewe mwenyewe you don't. Kuna wale customers hautawafikia unless you're excellent in your work. Hawezi taka kuingia State House kushonea watu State House kama huzi zinaonekana nini, unajua nguo haijapaswa, nguo haijalala, haijatulia kwa mwili.
Teremka huko.
Ukitaka kuingia maeneo fulani in your career, lazima we mwenyewe ujiboreshe.
Na unajiboresha vipi? Unasoma, unaangalia magazine sana? Do you travel frequently? How do you do it?
Now with fashion it's very tricky because kitu ambacho tulijua jana, leo utaamka asubuhi kuna kitu inaitwa trend. Wanamuziki wanatupa trend, celebrities kama nyinyi mnatupatia trend. So unalala ukijua, ah, hii ndio the new fashion. Ukiamka asubuhi, oh, Mwende Macharia alitoa kitu kipya na tuna have ku keep up because unapata 700,000 people wanataka kitu ambao Mwende Macharia anataka.
Ishabadilika. Tofauti.
So lazima ukuwe on your toes. Uko kwenye mitandao, uko kwenye YouTube, uko kwenye, kuna hii inaitwa Pinterest, uko kwenye, unaangalia those designers wenye wanatengeneza Met Gala, you follow them and you have to know what is trending. You have to be on the lookout na celebrities sana sana, uangalie ni nini wanavaa, inashonwaje, inakaaje, unaona? Lakini pia uchunge kidogo, wengine wanaweza kufanya ukuwe laughing stock, eh? Celebrities, eh.
Oh.
Mtu anavaa kama Mtu anavaa kitu ambayo akieleweki bana, and then Unakosa customer.
Unajua tunataka kuwa unique. Si ndo uselebu huo, Hellen, sasa?
Sasa unarudi hapo ndo unaona unashona pamba kama hii, nimevaa suti safi.
Hellen, pamba.
Imetulia.
Asante studio.
Leo nimetoa Kiswahili.
Nimekuona unakuwa. Highlights of your career. Tell me an incident ambao unahisi, apart from the one ulienda New York, I mean, where you dress you Miss Universe.
Another highlight of your career.
The biggest highlight of my career nitasema niyo kwenda New York, ambao unasema apart from hiyo, si apart from
No, no, I meant the Universe one, Miss Universe.
Miss Universe.
The New York one, tell me about it.
Kwenda New York naweza sema ilikuwa I was going to showcase at the UNGA, United Nations, the annual general meeting.
Which fashion event was this? Ah, nice.
That was a big stage for me ambao watu wengi wanatamani kufika such levels because the meeting only happens once in a year and it brings about delegates from sehemu zote za dunia.
Unatamani kumvisha nani duniani?
Ha, mimi ningepewa platform, raisi na familia yake, raisi wa Amerikani.
Yupi? Huyu mmoja ako sahihi ama
Ule atakao, wakati nitakaopata huo nafasi, ule atakuwa anakalia hiyo kiti.
Joe!
Sisi hatuchagui. Ule atakuwa amekalia hiyo kiti wakati ambapo Mungu atanipa hiyo nafasi, mimi nitamvisha.
Valisha yeye. Congratulations. I in ahead of time.
Amen.
Ona, anaitwa Hellen, kampuni yake inaitwa Ellen Designs.
Ellen.
Unaweza warudilia kule ambako inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wa kufollow pale wanaweza kuagiza nguo. Waeleze tena.
Ellen_design, hii ni Instagram, Ellen_design_. Hiyo ni Instagram. TikTok naenda kwa jina yangu Hellen Tolbert. Facebook tunaenda kwa jina Ellen Fashion House. Na namba za simu naweza nikuambia kwa haraka.
Oh. Sema na itapigwa, I hope.
Zero, au, no, kuna mtu yuko ready pale yongoja kureceive simu zenyu.
Twende kazi.
0729 73 9798.
Okay. Jamani, shukran sana Hellen kwa kuja.
Asante.
Tunakutakia sana. Hapa Kikenya Kenya, hapa Kikenya ama ushavisha wote hawa viongozi?
No, Kenya nimevisha quite a number na bado nangoja kuvisha wengi. Of course nimevisha clients wangu wa kawaida wa kila siku. Those are my people, au ndio watu wangu wale naweza sema wakuu. And then niko na wabunge, niko na Mwende Macharia hapa, unajua lazima nijigambe.
Tafadhali, tafadhali.
Niko na wanamuziki sana sana wale wameimba gospel, gospel artist nimewavisha.
Ah. Ina maana kwamba una karibu nao sana ama
Nina ukaribu nao sana.
ni glory imetembea?
Ni glory imetembea maishani mwangu, plus niko na ukaribu nao sana.
DJ una
No, hivi sijui kama anajua mimi ni rais, anaweza nivisha kwanza.
Oh, kabla afikie rais wa Marekani.
Alafu nitafika pale mbele.
Rais wa kitengo gani?
Ni rais wa mziki.
Wa muziki.
Oh, rais.
Kitengo gani?
No, ni wa mziki kwa ujumla. Ujumla.
Yes.
Amesimamia kina Michael Jackson, Beyonce.
Basi nimetembea na tape measure leo, ako na bahati nimetembea na tape measure.
Basi.
Naona nikimpima, kisha next time ukimwona studio atakuja na pamba safi.
Anakuwa anapendeza.
Mambo itakuwa ni bam bam.
Yes.
Ora, anaitwa Hellen. I think naweza kufungua simu tuongee na watu wawili watatu. 0717102102, 0731102102. Kwa vijana wengi wanasema sasa hivi hakuna kazi. Hakuna kazi. Wewe kama mtu ambaye umekuwa self-taught, umejifunza mwenyewe, unaweza mwambiaje?
Kazi niwe kujituma first of all, kwa vile nilitoka hapo nje na sikutafuta mwajiri, nikajiajiri mi mwenyewe. Ukienda kama nilivyokuambia, nilianzia Gikomba, kuna opportunity, unaona, na nilienda na 5,000 peke yake. Niko sure unaweza enda tena pesa chini ya hiyo na ukaanza, unaona, nile ukae chini ujifikiria, start somewhere.
Somewhere.
Usitake kuanzia 30,000, 100,000, 200,000. Mtu umemaliza college leo huna experience, unataka kazi upewe half a million, unataka upewe gari na nyumba, unaona, anzia mahali.
Okay.
Yeah, build yourself up.
Wakufollow online. Uenda pale uulize advice, uitishe nguo.
Wanifollow online.
Shukran sana, tuko mbele pamoja. Tukutane baadaye.
Okay.